Huduma za afya katika kaunti ya Meru zimeendelea kutatizika huku mgomo wa maafisa wa kliniki ukiingia wiki ya tatu, hali ambayo inasababisha maandamano nje ya afisi ya Gavana Isaac Mutuma, huku wahudumu hao wakidai utekelezaji kamili na kukosa kutekelezwa kwa makubaliano ya pamoja ya kazi, yani CBA. Mwandishi wetu wa Meru John Javar Kiania ana mengi zaidi.
Maafisa wa kliniki kaunti ya Meru hii leo waliandamana nje ya afisi ya Gavana Isaac Mutuma, huku mgomo wao ukiingia wiki ya tatu, wakidai utekelezaji kamili wa makubaliano ya pamoja na kazi CBA, ikiwemo nyongeza ya mishahara na kupandishwa vyeo.
There was money to promote people. Akaomba apewe muda na tukakubaliana na yeye, si ndio? This year wao wenyewe wanasema walikuwa na 100 million kwa budget, si ndio? Sisi tumeshafanya tathmini yetu, tumejua they had 200 over 210 million, si ndio?
Wakiongozwa na Katibu Mkuu George Gibore, wahudumu hao wa afya walishtumu serikali ya kaunti kwa kukiuka makubaliano yaliyofikiwa na kutumia wanafunzi wa udaktari kuhudumia wagonjwa katika hospitali za umma wakati huu wa mgomo, hali walieleza kuwa inahatarisha maisha ya wananchi.
And we want to tell the governor the reason why the members of the Republic, as members of the residents of Meru, they cannot be able to enjoy the rights of Article 41 of our Constitution is because you are placed incompetent and arrogant people in the office and in the Department of Health.
Tuko na strike hapa kwa county, si ndio? Wanaona ndio waweze kuonekana kama wanafanya kazi. They are ordering interns and the student to see patient.
Aidha, wanadai kuwa kaunti imeshindwa kuajiri maafisa wa kliniki zaidi, huku fedha zilizotengewa sekta ya afya zikielekezwa katika miradi mingine. Mgomo huu umeathiri utoaji wa huduma katika hospitali za kiwango cha tatu na cha nne kote Meru. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Meru, jina langu ni John Javar Kiania.